Elon Musk alifanya ziara ya kushtukiza ikulu ya White House Jumanne hii akijibu maswali kuhusu jukumu lake katika kupunguza matumizi ya serikali na kukanusha madai ya mapinduzi ya serikali. Bilionea huyo alisimama kando ya Rais Donald Trump katika ofisi ya Oval ambapo alieleza mipango yake ya kupunguza ukubwa na matumizi ya serikali ya shirikisho. Musk alisisitiza kuwa moja ya malengo makuu ya utawala huo ni kurejesha demokrasia kwa kuhakikisha kuwa maamuzi muhimu ya serikali yanatekelezwa na viongozi waliochaguliwa, si watendaji wa serikali. Ikiwa hakuna mchakato mzuri wa maoni kutoka kwa wananchi kwenda serikalini na ikiwa urasimu ndio unadhibiti serikali, basi demokrasia ina maana gani? Alihoji Musk. Alieleza kuwa kuna tatizo kubwa ambapo urasimu umepata mamlaka makubwa kupita kiasi na kupuuza matakwa ya raia. Mbali na mageuzi ya utawala, Musk alionya kuwa deni la taifa ni tishio kubwa. Tuna nakisi ya dola trilioni 2. Tusipofanya jambo kuhusu hili, nchi itaangamia kiuchumi, alieleza. Aliongeza kuwa malipo ya riba kwenye deni la taifa tayari yanazidi bajeti ya Wizara ya Ulinzi. Kupunguza matumizi ya serikali si chaguo, ni jambo la lazima kwa ustawi wa Marekani, alisema. Rais Trump pia alitoa mifano ya upotevu wa rasilimali serikalini, akitaja afisa aliyedaiwa kuondoka na dola milioni 30 ambazo hazikuelezewa zilikotoka. Musk alisisitiza wasiwasi wake kuhusu baadhi ya wafanyakazi wa serikali kupata utajiri wa ghafla. Labda wao ni wawekezaji wazuri sana, alisema kwa dhihaka, lakini kwa uhalisia wanajitajirisha kwa pesa za walipa kodi. Musk pia aliulizwa kuhusu dai alilolitoa kwenye mitandao ya kijamii kuwa kondom za dola milioni 50 zilitumwa Gaza. Mwandishi wa habari alimsahihisha akisema kuwa usafirishaji huo ulipelekwa Msumbiji kama sehemu ya mpango wa kuzuia maambukizi ya ukimwi. Musk alikiri kuwa baadhi ya kauli zake zinaweza kuwa na makosa, lakini alisisitiza kuwa matumizi yasiyo na mpangilio bado ni tatizo kubwa. Hata kama ilikuwa Msumbiji badala ya Gaza, sidhani kama Wamarekani wangependezwa na matumizi ya dola milioni 50 kwa kondom, alisema. Akijibu madai kwamba anapanga kuichukua serikali kwa njia ya siri, Musk alisema kuwa matokeo ya uchaguzi yanaonyesha wazi uungwaji mkono wa umma. Huwezi kupata idhini kubwa zaidi ya hii. Wananchi walipiga kura kwa ajili ya mageuzi makubwa ya serikali na hicho ndicho watakachopata, alisisitiza.
Serious money.
Mr. Musk, you said on X that an example of the fraud that you have cited was $50 million of condoms was sent to Gaza.
Yeah.
But after fact check this, it apparently Gaza in Mozambique, and the program was to protect them against HIV. So can you correct this statements? It wasn't sent to Hamas, actually. It was sent to Mozambique, which makes sense why condoms was sent there.
Yeah.
And how can we make sure that all the statements that you said were correct, so we can trust what you say?
Well, first of all, some of the things that I say will be incorrect and should be corrected. So nobody's going to bat 1,000. I mean, you know, we will make mistakes, but we'll act quickly to correct any mistakes. You know, I'm not sure we should be sending $50 million worth of condoms to anywhere, frankly. I'm not sure that's something Americans would be really excited about. And that is really an enormous number of condoms, if you think about it. But you know, if it went to Mozambique instead of Gaza, I'm like, okay, that's not as bad, but still, you know, why are we doing that? So at a high level, if you say, what is the goal of DOGE and I think a significant part of this of presidency is to restore democracy. This may seem like, well, aren't we in a democracy? Well, if you don't have a feedback loop, okay, X, we would have to, if you, it's all right. So I tell you, gravitas can be difficult sometimes. If there's not a good feedback loop from the people to the government, and if you have rule of the bureaucrat, or if the bureaucracy is in charge, and then what meaning does democracy actually have? If the people cannot vote and have their will be decided by their elected representatives in the form of the president and the Senate and the House, then we don't live in a democracy, we live in a bureaucracy. So it's incredibly important that we close that feedback loop, we fix that feedback loop, and that the public's elected representatives, the president, the House, and the Senate, decide what happens, as opposed to a large unelected bureaucracy. This is not to say that there aren't some good, there are good people who are in the federal bureaucracy, but you can't have an autonomous Federal bureaucracy. You have to have one that is responsive to the people. That's the whole point of a democracy. And if you looked at this, if you looked at the founders today and said, what do you think of the way things have turned out? Well, we have this unelected fourth unconstitutional branch of government, which is the bureaucracy, which has, in a lot of ways, currently more power than any elected representative. And this is not something that people want, and it does not match the will of the people. So it's just something we've got to fix. And then we've also got to address the deficit. So we've got a $2 trillion deficit, and if we don't do something about this deficit, the country's going bankrupt. I mean, it's really astounding that the interest payments alone on the national debt exceed the Defense Department budget, which is shocking because we spend a lot of money on defense, but if that just keeps going, we're essentially going to bankrupt the country. So what I really want to say is, like, it's not optional for us to reduce the federal expenses. It's essential. It's essential for America to remain solvent as a country, and it's essential for America to have the resources necessary to provide things to its citizens and not simply be servicing vast amounts of debt.
And also, could you mention some of the things that your team has found, some of the crazy numbers, including the woman that walked away with about 30 million, et cetera?
Right. Well, we do find it sort of rather odd that there are quite a few people in the bureaucracy who have ostensibly a salary of a few hundred thousand dollars, but somehow manage to accrue tens of millions of dollars in net worth while they are in that position, which is, what happened at USAID. We're just curious as to where it came from. Maybe they're very good at investing, in which case we should take their investment advice, perhaps. But just there seems to be mysteriously they get wealthy. We don't know why. Where does it come from? And I think the reality is that they're getting wealthy at the taxpayer expense. That's the honest truth of it.
Kila siku inaanza na safari.
Oya, Lumumba Kariakoo. Kariakoo moja
Lakini je, safari yako inaweza kukuletea ndoto kubwa zaidi? Kuwa mshindi wa zawadi ya ndoto zako kila unapoagiza na kusafirisha mzigo wako na Silent Ocean, unaingia kwenye nafasi ya kushinda gari mpya kabisa, Toyota Harrier Anaconda.
Dada, fungua nauli.
Wakati unapoanza kuamini, ndoto inaweza kukurudisha kwenye uhalisia. Je, umechukua hatua?
Umeagiza.
Maisha yako na biashara yako vinaweza kubadilika kwa agizo moja tu. Weka oda yako leo na safirisha na Silent Ocean. Ukiagiza hujapoteza.
Hello? Yes, mizigo yangu iende pale pale. Go down the Silent Ocean.
Tunasafirisha biashara yako, tunatimiza ndoto zako. Agiza, safirisha na shinda. Vigezo na masharti kuzingatiwa.